Katika jina la Yesu Kristo, kila mipango yenye shetani amepanga katika maisha yako tunaiharibu leo katika jina la Yesu Kristo. Maana Biblia inasema ya kwamba ufalme ule tumepewa ni ufalme usiotingizika. Kwa hivyo ninakutangazia mpendwa, karibu katika ufalme, ufalme ambao hautingiziki, ufalme ambao umejengwa na Yesu Kristo mwenyewe. Biblia inasema ya kwamba na Yesu akaambia wanafunzi wake katika kinywa cha mtumishi wake Paulo ya kwamba nyinyi pia mmejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, na Yesu Kristo akiwa jiwe kuu la msingi. Mtazamaji wangu, popote pale ulipo, ninatangaza kama vile Bwana aishivyo milele, ninatangaza kama vile Yesu Kristo aishivyo milele, ya kwamba maisha yako yamejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, na hakuna kuzimu hata ikifunguka milango yake haina uwezo wa kukutingiza. Wewe ni mbarikiwa, wewe ni wa kuinuliwa, wewe ni wa kubarikiwa. Njia zako zote ninazitangazia kama vile Bwana aishivyo milele. Maisha yako kutoka leo hayatabaki ya kawaida. Ninaitisha favor, naitisha kibali cha Mwenyezi Mungu katika maisha yako. Pokea hicho kibali. Ninatangaza, Biblia inasema hivi katika kitabu cha Waibrania 12 na mstari wake wa 28, kwa kuwa sisi tunafaa kuwa na ujasiri, kwa kuwa tumepokea ufalme ambao hautingiziki. Mtazamaji wangu, popote pale ulipo, ninaachilia hiyo neema. Pokea huo ufalme usiotingizika katika jina la Yesu Kristo. Ninakutangazia rafiki yangu, wewe mtazamaji wangu, popote pale ulipo, ya kwamba maisha yako kutoka siku ya leo yameinuliwa level ingine. Biblia inasema hata wakati shetani anakuja kama umeme, Bwana atatuinua katika kiwango kingine. Pokea huo ufalme, pokea huo ufalme. Bwana akakuinue, Bwana akakushikilie katika jina la Yesu. Niliachia nikikuambia ya kwamba kuna nguvu katika neno. Amini hilo neno na litakubariki katika jina la Yesu Kristo. Pokea hiyo neema. Shalom, shalom. Together tukutane tena mara nyingine. Mungu amani akubariki. Amen.